Amepatikana. Haleluya. Maandiko inasema hivi, nataka tuongee leo kuhusu mambo inahusikana na watoto. Tulisema tunakuja hapa kwa ajili ya hiyo Bomas. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tuongee mambo kuhusu watoto biblically tuongee kuhusu watoto sababu already amepatikana ni kijana na kuna sababu ya Mungu. Bwana asifiwe. Na pia tuzidi kushukuru Mungu sababu ya hiyo.
Amen.
Ndio sababu tuko katika hili shina leo kwa ajili ya hiyo boma. Haleluya. Hata tukiwa hapa najua tuko connected na hiyo familia na Mungu anatazidi kutenda mambo ya ajabu.
Amen.
Kwa hivyo mbarikiwe sana na mtendee mambo ya ajabu. Haleluya. Kitabu ya Zaburi 127 inasema hivi kuhusu familia na kuhusu watoto pia na kuhusu maisha yetu. Haleluya. Inasema hivi, kitabu Zaburi 127 inasema hivi, 127 from verse 1. Mstari wa kwanza inasema Bwana asipoijenga nyumba waijegao wafanya kazi ya bu.
Ya bure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asipoijenga nyumba, nyumba ni familia. Ndani ya familia kuna baba, mama na watoto. Haleluya. Na yeye mwenyewe anasema asipoijenga nyumba, sababu nyumba ni kitu inaanzanga. Haleluya. Kujenga ni kusema ni kitu inaanzanga. Inaanzaga. Mtu anaoa leo ama anaolewa leo, kitu inaanzaga pale ni nyumba. Bwana asifiwe. Ni boma. Boma inaanza kujengwa. Boma is not a building ile ambayo unaonaga. Haleluya. Hiyo ni shelter. Na anasema asipoijenga boma, sababu boma inajengwa na Jehova mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu anapojaribu kujenga boma na kivyake, ni gumu sana ifaulu. Boma ama nyumba, familia, huanga inajengwa na Jehova mwenyewe. Haleluya. Na ndio inakuwaka ni hatari kubwa sana kijana kuoa msichana nje ya kanisa. Na hapa mshike. Inakuwaka ni hatari sana mtu kuolewa nje ya kanisa. Haleluya.
Amina.
Ndio sababu unaonanga hata kama watu wanaoanaga nje ya kanisa, finally zile boma Mungu huzivuruta hadi kanisani. Sababu peke yao hawataweza. Boma ni kama gari, hizi ziko hapa kwa barabara zinaundagwa hapa. Hapa kwa garage. Hiyo gari ngoja nikuambie, ukiambiwa uingie uendeshe bila kujua kuendesha, bila kwenda driving, ndio utajua hujui. Ni kazi ngumu sana. Ndio sababu unasikia gari inaanguka na huko, gari inaanguka hoya, mashida hapa, zingine zimenoa kusikiwa mpya. Haleluya. Ni sababu boma isipojengwa na Jehova, hiyo yako sasa, hiyo boma yako unaonanga bila Mungu ndani hakuna mahali inaweza enda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila Mungu kwa hiyo boma. Na mimi nasema hivi sababu kuna mtu anasemaga nitaolewa kwa boma iko na pesa na ni mzuri, lakini pesa haiwezi jenga boma. Magari haiwezi jenga boma, mashamba haiwezi jenga boma. Boma inajengwa na Jehova mwenyewe.
Mwenyewe.
Na anasema hivi ati wanaodhani wanaweza ijenga wao wenyewe na mikono yao na kujitahidi kwao wafanya kazi ya bu. Na ndio sababu unaonanga watu wengi boma zao zimeisha, wanakuambiaga mimi nilijitahidi mambo yote nikafika mahali nikashindwa. Haleluya. Ni sababu ni hatari sana kujitahidi kujenga boma wewe mwenyewe. Boma unapotaka kuijenga ni uingie kwa hii Biblia. Hii ndio iko na kila kitu cha kujenga boma. Haleluya. Wajengao wenye wanadhani wanaweza ijenga wao wenyewe wanafanya kazi ya bu. Si unakutaka boma zingine kuna mtu anadhani akifanya kazi siku zote from Monday to Monday ndio kutasimama vizuri. Haiwezekani hivyo. Hiyo ni yeye kujiambia. Kuna mtu mwingine naye anasema atasave pesa chini ya kitanda hoya anunue saba. Angalia sasa, anajaribu kujenga boma venye haistahili, kuficha ficha pesa mpaka anaambia watoto hamkuli nyama huu mwaka, mtajua ninataka kununua shamba. Anafanya kazi ya bure. Haleluya. Inafaa boma ipewe Jehova na njia zote. Bibi apewe boma Mungu, Bwana apendwe kwa Mungu, watoto wanafaa tu wapendwe kwa Mungu, mambo yote iweze kuwa mazuri na iweze kuwa mema. Bwana asifiwe. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kulinda ni kusema namna gani? Boma yako, watoto wako, chochote uko nacho kinafaa kulindwa na Mungu. Pastor Rose, unajua njia za kulinda boma legally kwa Mungu? Yeah? Unajua mawatchman Kenya na kulindwa kwa na mawatchman kulindwa na mambo hiyo yote kuliletwa na watu walipoanza kufanya dhambi na walipokosa kumwogopa Mungu. Ndio sababu lazima mudi ulindwe na askari.
Ulindwe na nani? Na ni G4S, G4S. Hiyo makampuni yote lazima uikute kwa geti ya kampuni, geti ya Hoya, hata za makanisa. Hata hii kanisa yetu niona tulikuwa na kesa, tuliita polisi. Tuliita polisi. Bwana asifiwe. Kuna wakati utakuta pia kwa geti unaangaliwa kwa geti. Tunatakapozidi kuendelea, sababu sio watu wote ati ni wazuri wanakuja church. Haleluya. Church inaweza kuja watu wengi na aina nyingi, na hiyo mambo iko duniani. Haleluya. Muji ama boma ama nchi huanga inalindwa na Jehova. Ndio sababu tukiambiwa kama juzi tuliambiwa tujihadhari Kenya inaweza sabuliwa. Sisi kama kanisa ni kuambia Mungu tumekataa kabisa. Wewe huwezi fika Hoya ama Hoya ukazuie bomu ilipuke, but nguvu zako zinaweza fanya bomu isilipuke. Nguvu za Mungu kuitwa na kuomba kunaweza fanya bomu ikose kulipuka. Bwana asifiwe. Ama watu wakose kuona shida. Haya, inasema hivi, kazi yenu ni ya bure, kazi yenu ni ya bure. Sikiliza, kazi yenu. Mnaoamka mapema. Kazi yenu ni ya bure, mnaoamka mapema. Yaani anajaribu kusema watu ambao huamka mapema na kwenda shughuli nyingi kama zenye zinaendelea leo Kenya mzima na dunia, kama mtu hajajihadhari inaweza kuwa yote abu. Mizoga, si unataka kufanya kazi? Imagine mbele ya Mungu unatafuta kitu ya bure tu. Si ni maandiko inasema? Nini? Kwa kazi yenu ni ya bure. Mnaoamka mapema. Yaani, na ndio sababu ukiwa pande ya Mungu ni bure, sababu hii mambo ya kufanya kazi usiku na mchana bila Mungu ni Eni. Bwana asifiwe. Kuna sade nilisema hapa ya kwamba Mkristiano mwema sade anafaa kupumzika. Ni sababu hata ujue na hapo sade jioni ujue kuna watu naona hata kwa mijeko sade. Watu wengi wakiwa shughuli hizo Monday to Monday all through the years. Na hata ukiwaona si ati wanatajirika ama wanafanikiwa, ni sababu Yesu wanaamka mapema, wanaenda kazi, lakini bila kuweka Mungu mbele ni bu. Hiyo maneno mnasikia? Hata upate kazi na uipende namna gani, kama Mungu haongozi ile kazi na hailindi yeye mwenyewe. Haleluya. Mimi nimeishi kusikia watu wanasema, niliibiwa simu. Simu nasikia kama mambo kama hayo. Hoteli yangu ilivunjwa na vitu, kila kitu ikaibi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kulienda kukaenda kukaenda. Sababu kama Mungu hajalinda mji, kama Mungu hajalinda boma, kama Mungu hajalinda hiyo biashara, ngoja nikwambie ni kazi ya bu. Are you getting that? Kwa hivyo jasho yako na mambo yote unafanya lazima uhakikishe kwamba unaongozwa na Jehova. Otherwise finally inaweza kuwa ya bure. Kuna watu nasikia mtu anasema niliporwa simu Githurai. Hii ni sababu Mungu anaposimia anaona huyu ile fungu la 10 ameniiba kama Mungu, hii simu si ni ya 20,000 ama whatever thousand. Mungu anaona ngoja tu nichukue simu yake badala ya magonjwa mingi kwake. Ama mama anakula pesa ya chama, anapokula pesa ya chama hakutoa fungu la 10. Kama chama ilikuwa ya 10,000, 1,000 ndio ya Mungu, na Mungu anaona kabisa hatatoa, Mungu anasababisha aipoteze. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu anasababisha aipoteze, ama mtoto umtume duma apoteze. Ndio muondokoano na vita ishe. Lakini mkizoeana anaanza kuchapa mwili ndio uende hospitali. Uta wale watu wanakunywa kama madawa kila saa ya sukari, ya pressure, madawa mingi, ni sababu miili yao ilikosa security, wakaamua watajilinda, wakaondoa Mungu, sasa hawezi jilinda, lazima waadhibiwe na maroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo mama mnashika watu wa Mungu. Anasema hivi, na kukawia kwenda kukula. Na kukawia kwenda kulala. Ni watu wangapi wanalala late wa leo? Yeah? Hakuna watu wanashindaga kazi na wanafunga kazi zao saa 5. Yeah? Alafu saa 10 yako nje. Amelala masaa mangapi? Yeah? Amevuka kazi saa 5. Kwa hivyo atalala saa 6:30 ama saa 7. Alafu saa 7 ndio amelala, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10.
Amelala 3 hours or 4 hours. Unajua mtu tayari ni mgonjwa. Ukisikia mzee wa mtu anafanya kazi ya mjengo mchana, jioni ni watchman, hiyo ni slave. Huyo mtu atakufa mapema. Atapatwa na ile ugonjwa ya usingizi. Na itabidi alale hospitali miezi kadhaa ndio hiyo usingizi ilikavyo. Na watu wanakaa kuchanganyikiwa jameni. Usiku na mchana ako kazi, kwani nini anatafuta? Na kukawia kula? Na wewe unafaa ujiulize unalalaga saa ngapi? Hebu ya neighbor analalaga saa ngapi? Sababu mtu mwema anafaa kulala 6 to 8 hours. 6 to what? 6 to 8 hours. Otherwise ukiona mtu anafanya analala masaa matatu mawili, siku moja atapatwa na ugonjwa ukose dawa. Mungu aliumba dunia na kama saa hii mizoroge, saa 1 jioni ni giza imeingia. Mungu amezima jicho lake. We kwa nini unafungua yako? Kwa sababu wengi hamwezai kuamka saa 9 muombe na hiyo masaa. Mabu ulilala ukiwa le? Bwana Yesu asifiwe. Na kulala kama mtu amechelewa. Bwana asifiwe. Okay, na kula chakula cha taabu. Kuna wakati huwa nakumbuka nilikuwa nakula chakula ya taabu. Okay, kula chakula ya taabu ni kusema na kuna watu hata wanakulaga chakula na maharaka fulani. Mimi kuna wakati nilikuwa chini ya kanisa fulani. Hiyo kanisa nasemaga ni ya setani, mji wake ni ya setani. Nilikuwa nawekewa chakula kwa meza, ikiwa tu hata sijakula, simu inapigwa na mchungaji na anataka kunikopa pesa. Uko wapi Njoroge? Na hiyo anakuita ile majina amekuwekelea ya bishop wenye haikuwa inafaa maishani mwangu. Umebakisha nini kwa simu? Hauna hata 400 ama 500. Umeona tu kwa kutulale ja. Kai. Kumbe anapiga tu wakati ninakula ninaanza kuhangaika, hata sikuli. Ni mara mingi sana niliacha chakula kwa meza. Na nilikuwa nimekonda jameni. Sana. Bwana asifiwe. Na kula chakula kwa taabu. Kwa hivyo hii dunia hata kama kukula lazima tukule jasho yetu, ni lazima tufurahie jasho. Bwana asifiwe. Tusitafute na kuchoka kwingi alafu unaenda kula na taabu. Taabu ni kusema ati kuna chakula unakuta unawekewa kwa meza ukuli. Unajua kuna mtu akiwekewa chakula kwa meza iko na nyama anasema hapana. Iko na kitunguu hapana. Iko na nyanya hapana. Taabu kubwa zaidi. Na tunafaa kula na amani. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Mungu mwenyewe. Na hii kanisa kama hulalagi, ukienda kujiwekelea, yani unaweza maliza 15 minutes bila kulala, ni shida kubwa. Mtu wa Mungu akijiwekelea, haleluya, ni kulala kabisa na usahau na mambo mingi. Ukikuta ndani ya maisha yao kuna mtu kabla ulale unasema na fulani sijui ananipeleka hivyo kwa nini? Na fulani sijui tunapelekana hivyo kwa nini? Lazima ujihadhari. Unavaa ukienda kulala lala ndio uote ndoto za Mungu. Bwana asifiwe. Okay, 3 nasema tazama wana ndio urithi wa Bwana, wana watoto ndio urithi. Hapa mshike kama wazazi. Tena nipa hapa utashika kabisa. Mwasalimie mwambie hapa utashika kabisa.
Hapa utashika kabisa.
Msalimie mwambie hapa utashika kabisa.
Hapa utashika kabisa.
Bwana asifiwe. Ati wana ni mtoto kama huyu. Mtoto kama huyu. Na boma yote ambao haina wana. Wana sio kusema mwana, wana. Wana. Wana ndio baraka ya familia. Haleluya. Na Mungu anasema tazama, wana ndio urithi wa Bwana. Kwa hivyo hata kama tunataka kurithi mambo mingi hii dunia, tunataka kurithi mashamba na magari na whatever tunataka kurithi. Wewe ndio unataka kurithi hiyo, na ukitaka Mungu atakupa hiyo sasa. Lakini yeye kwake anasema wana ndio urithi kwake. Na boma bila watoto ni shida kubwa. Haleluya. Na ukiona mama hataki kupata watoto, anamwambia Mungu sitaki urithi wako. Haleluya. Watu wengi ni wale ukiwauliza hata hili shina, unawauliza wanatakaga nini maishani? Anakuambia shamba, ploti, magari na whatever. But hapa Mungu anasema wana, watoto ndio ile urithi mwema. Wa? Haleluya. Hebu ulize hiyo niba kona wangapi?
Uko na
Imagine Mungu ameamua kupeana urithi. Unaweza taka akupe urithi wa aina gani? Si ndiye anapeanaga? Anasema urithi kwake ni watoto. Haleluya. Wana kwa boma, boma ambao haina watoto. Ai, nini unaniambia? Anasema niye anajenganga boma na ile zawadi njema kwa boma ama urithi mwema ni watoto, ni children. Na ndio sababu mkipata watoto ndio kitu mnafurahiaga sana kuliko mambo mengine duniani. Kabebi, kabebi. Muda no uruge kiogo moko-inĩ. Yeah. Lakini mama unamkutaga Thika pale pale Thika. Hii ni hebu cheza na ule William kidogo ndio utajua mama yake. Lakini akona saba mahali sasa hajui nini kimelala huko. Majumba iko hapa yake. Hebu gusa ule. Ama Samueli wake ama Naomi. Sababu wana ndio uri kama misha, okay, listen here. Uzao wa tumbo ni thawabu. Uzao wa tumbo ni thawabu. Kwa hivyo uzao wa thawabu ni kusema nini? Gerenwa. Ni Mungu akamwambia Ibrahimu, mimi ni thawabu yangu. Mimi Ibrahimu kwako ni thawabu. Kwa hivyo Mungu anajaribu kusema uzao wako ni thawabu, ni kusema ya kwamba urithi wa watoto ama uzao wa watoto ni kitu cha maana mbele ya Mwenyezi. Bwana asifiwe. Kama mishale mkononi mwa shujaa. Na hapa mshike washirika wa Emmanuel. Na sababu nitasikia kwa mitandao pia, nataka kusema hivi. Ati okay, mtoto ni kama mishale. Ni kama mishale itokao maha. Kama mishale mkononi mwa shujaa. Mishale inawekwa hapa. Hebu niongee hapa kwa mitandao ionekane. Mishale inawekwa hapa. Yote pamoja. Pengine kuna mahali inarushwa. Anachukua hii akirusha hii. Anachukua ingine akirusha hiyo. Anachukua ingine akirusha hiyo. Iko hapa. Mungu anapojaribu kusema mambo ya mishale, hiyo mishale ambayo ndio watoto wanakaa mishale. Mishale ni kusema mtu anafaa kuzaa watoto wanakaa mishale. Mishale ikiachiliwa hivyo inataka pia pole pole. Haleluya. Mshale ukiachiliwa hivyo unaona watu ambao inaenda pole pole ama haraka. Zinaenda mbio. Na ndio watoto lazima wazaliwe mapema, wazaliwe mapema. Utasikia hapa. Inasema ndivyo, okay, kama mishale mkononi mwa shujaa. Kwa hivyo mtu shujaa, mtu anafaa kuzaa akiwa shujaa. Akiwa wakati ako na nguvu na uwezo wa aja, mtu anaweza enda vita. Bwana asifiwe. Ndivyo walivyo wana wa ujanani. Ujanani kusema ni vibaya sana mtu kuolewa na mtu. Imagine mtu anataka kuolewa, aolewe na mtu wa miaka 60. Eh? Na nikasiana ka miaka 30. Unajua katapewa mtoto wa miaka, katapewa mtoto sikatai, lakini mtoto atakuwa miaka ngapi? Zile mbegu za mtu wa miaka 65 kwani ziko na nini sisi? Si atazaa tu katoto kako na hiyo miaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We mzee miaka na miaka 80 ataleta katoto ka miaka hii. Hakataweza kukimbia. Mnashika. Ay. Haleluya. Kwani mishale ni nini? Mzee yako na miaka 80 anaweza kimbia bio. Ama na 80 si kuondokea naondokea. Na mwingine anapendwa na mzee kama huyo na msichana. Si ataletewa atazaa katoto kasee. Katoto. Wewe ukiona msichana wenu anaolewa na ako na miaka 30 anaolewa na mtu wa miaka 65, mtaletewa katoto akana shughuli mingi. Mishale ni ile ile tu imezeeka pia yeni. Mnasikia hiyo maneno? Mtu anafaa kuoa mtu wakati ako mdogo. Haleluya. Wakati ako mdogo na wakati ako na miaka yenye inafaa aoe. Haleluya. Ya, nichekeni tu. Si ni maandiko inasema mishale ndio hii. Haleluya. Kwa hiyo ni kusema, yaani inasema kama mishale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Kwa hivyo mtu anafaa kuzaa akiwa kijana. Msichana anafaa kuzaa akiwa mdogo, ndio azae tutoto tuzuri, tutoto tuko na maharaka haraka.
Ndio sababu miaka ikawekwa 45 sasa mambo ya kuzaa otokea, sababu wewe unazaa nini sasa? Ah. Haleluya. Mtu akifikisha miaka 30 pale anafaa kuwa na, unajua miaka from 0 to miaka 30, hiyo ni miaka ya kusoma mambo yote kwa kijana, asome mpaka mahali anataka kusoma. From 30 years to 60 ni miaka ya production. Ukiona your brother akaona 30 something 2 3 na hana shughuli na kuoa, anataka boma yenu kuwaletea siku moja tumutu atujielewe, tumutu hatuwezi tembea sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni na hiyo mishale, unajua hiyo maandiko inasema hiyo mishale ama mtoto anaweza kimbia, mtoto wa ujanani, kijana ameleta kamutu kako na ujasiri, kamutu kashujaa, anaweza kimbia, anaweza cheza na watoto wengi. Bwana asifiwe sana. Tena ni utazaa mapema, mwambie ni utazaa kabla kuzeeka. Si mwambie atazaa kabla kuzeeka. Haleluya. Kuna watoto unaweza letea tena kwa hii dunia, Mungu ashindwe nini unafanya. Haleluya. Wakati mtu ako mchanga azae watoto na wakue ni wanakaa mishale, wanaweza kimbia na wanaweza kuwa na ujasiri ule. Ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelijaza, okay, heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo. Naam, naam, hawataona aibu. Hawataona aibu wanaposema na adui mlangoni. Haleluya. Unajua sasa nataka uelewe. Boma haina watoto wengi. Boma haina watoto, boma yenye yote haina watoto, iko na watoto wachache. Wazazi hao wana shida kwa vita zo. Mnanielewa vizuri? Boma iko na watoto wawili. Mzazi huyo hawezi enda kwa vita ashinde vita. Mimi niko na my dad. Kwetu tuko watano. Tumeienda mahali na tumeienda mahali. My dad anatuzaja, mimi ni wa pili kwetu na kwetu ni kama tuna kwetu kuna mtu wa 81, 83, 85 na huko tukienda hivi yani my dad alizaa kabisa haraka. Wewe uonaje? Hakudile mahali. Alituzaa haraka haraka akaondoka hiyo mambo. Tunaendaka mahali baba yangu anauliza wazee wale wengine anawaambia, "Ah, hii ndio familia yangu. Hii ndio familia yangu." Tukiwa watano wanaume wako na ndevu. Alafu anawaambia, "Ah, ndio watoto wangu." Angalia. Wenye naambia kumbe wako na tuwili na walitosheka. Haleluya. Angalia. Unajua akiongea hivyo, wale anaambia anawaacha na huzuni. Ni kweli baba Njoroge ako na watoto wakubwa. Na tunapowasili kwa boma ni watoto wako na heshima. Na heshima hawezi ndoa. Kwani nadhani baba yangu analikaka kwa nini? Analikaka sababu ako na wanaume kama mimi. Na sio mmoja. Tumefuatana wanne, msichana ndio wa mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati utaamua kutopata watoto duniani, uexpect kushindwa maishani na utashindwa peke yako, tena unaiba peke yako. Hakuna kesi utaenda ushinde. Haleluya. Bwana asifiwe. Babu, watoto wakiwa wadogo, watoto wakiwa wadogo, si utapata wadogo ndio uweze kurithi mali. Haleluya. Watoto ukiwa na wachache na uko na mali hawatakuheshimu. Haleluya. Hawatasoma mpaka mahali unahitaji wasome wafike, sababu si wako na ploti wanaona, si wako na magari wanaona. Na kuwa na watoto wengi ndio utajiri wa ajabu. Uliza hiyo neighbor alikuwa amepangaje mambo ya watoto? Hebu muulize hiyo swali, alikuwa anapangaje mambo ya watoto? Haleluya. Mwenye amejaza, angalia, aliyejaza podo lake. Podo ni kuzaa kabisa. Haleluya. Nikasema hii kanisa kama mtabageni na bwana yako watoto wenye mtazaa kwanza mfikisha wanne. Na mimi ni mnabii, siku moja mtanikumbuka tu. Kama hutaki watano weka, lakini wanne. Na nimesema hivi, mbele ya Mungu na mbele ya dunia utakuwa unashindwa vita zo. Babu, watoto nimekuambia wasipofuatana kama mishale unachukua na mimi, na hiyo mishale iko ndani ya watu. Watoto Mungu aliumba tukiwa nao. Nilisikia jana kwa Inooro TV hapa Central Province Wamama na familia nyingi zimeamua kuzaa watoto tuwili. Na hiyo ni roho mbaya na ishindwe kabisa. Kwingine wanazaa 8 na 5, lakini hapa Central maringo maringo tu. Ati economy. Leo unakula economy. Uliza ya neighbor, umekula economy leo? Leo umekula nini? Leo umekula nini? Hapa hakuna mtu anaenda kulala njaa. Ile unga kilo ama kilo na nusu ndio mnakula tu. Haleluya. Aya aya. Anauangalie zile boma ziko na watoto watatu na hiyo boma imeamua kutokufikisha hapo, haina amani. Hazinaga amani Njoroge. Ama watoto wawili, Wanjiru ondorere. Leo uniangalilie zote boma ziko na watoto wengi. Angalia, kuna neema inapeanagwa kule. Zile boma ziko na watoto wawili na wameamua kufikisha pale. Enda uangalie hata kwa hii kanisa uone hizo boma. Kila sasa inataka kukumbukwa. Ririkana nena tu ukarigwo atiriri uria wina 10 ri kama wina 10. Afadhali ukumbuke mwenye ako na 10 ako na mzigo wa kubeba. Ujaze podo kuzaa uzae. Sio mama na kwenda hapo kufikiria ati Mungu unaweza kula mboga zake bure hapa Kenya na maharagwe. We tutazaa wawili alafu huo muda mwingine mfanye nini? Huo muda mwingine mfanye nini? Mpeleke mishahara wapi? Wanjiru manjũrĩria. Yaani wĩra no kũrĩa kũnora na kũritaini figa. Mungu anasema hata ujipange namna gani asipojenga na anapojenga hiyo boma anahitaji children. Sababu ndio urithi mwe. Wanjiru, yaani andũ aya matangĩkana na ũtonga ũrĩa ũrona tarĩ guo ũtonga, no ũtonga ũrĩa Ngai araiga atĩrĩrĩ, ametuambia namna gani mambo ya utajiri, ya kwamba tazama wana ndio urithi wa Bwana. Mungu wakati amepeana watoto ndio anasikiaga, yes, I have blessed somebody. Unajua akiachilia anaachilia pastor, akiachilia anaachilia mnabii, akiachilia anaachilia governor, anaachilia president, anaachilia somebody ambaye ataeneza kuzaa dunia hii. Kama Mungu anapoona Mungu anapoona mtoto anaona taifa lingine. Anapoona huyu. Ndio sababu watoto lazima walindwe. Bwana asifiwe. Eni, tena hiyo nipa watoto ni wazuri. Eni. Hiyo roho nilisikia iko hapa Central Province. Na sababu mimi ni hapa Central Province, nitaikemea kabisa. Nitaomba Mungu sasa sababu hawataki waweke watoto cha nguvu. Mtu anaenda kujipanga anakuta amejipanga na maji. Kwani alinipea dawa gani? Toa pesa zenye ziko kwa kaunta zote zi expire, mtu akipewa anapewa kizima. Hiyo ndivyo tunafaa kuomba. Kama adhari ukashirika ukikaleta lakini ukalete. Yaani uzao hautaisha. Tulitengeneza, serikali inatengenezwa, economy inatengenezwa. Tujaze podo, nikusema watoto wazaliwe, haleluya. Ulize hiyo niba ako na wangapi, haleluya. Muulize ako na wangapi. Na mkiwa na bwana yako hapo kwa kitanda ama kwa meza, mlipanga siku moja kupata wangapi? Ni ithatũ, ni igĩrĩ. Ipo hata kuna mabwana wengine unasikia bwana anasema, mimi ukizaa mwingine tutaachana. Huyo bwana amerogwa. Uko na tuwili alafu anasema hivyo. Kwani huyo mwanaume ni wa aina gani? Kwani huyo mwanaume hajui kazi yake? Ati ako na tuwili tutatu anasema ati economy iko. Mzee usipomwekelea kazi ya kufikiria. Ha? Mzee akiwa mama mwekelee mafikira, mletee watoto wafikirie mambo ya watoto. Wenye watasoma, sisi wanaume tumeumbwa tukiwa kama Mungu. Kazi yetu ni kufikiria venye tutaumba mambo itatuletea pesa. Na ndio naona wengi wakosa kuzaa, wazee wanasomesaka waniba. Mzee wangu pastor, najua ni kama amezaa nje. Alizaa nje ukiwa wapi? Alizaa nje ulipokosa kuzaa ndani. Ah, tena waniba elewa hivyo. Haleluya.
Mimi roho ya kutozaa nitaikemea kabisa mpaka watoto niwaone wakizaliwa. Fikisha 4. Nilikwambia Hana alipata 6. Na kwanza alipata Samueli akampeana kwa Bwana, akabarikiwa na Mungu. Alibarikiwa na mimba akapata watoto watatu, vijana watatu na wasichana wawili. Boma imebarikiwa, ni boma iko na watoto. Haleluya. We. Hebu uliza hiyo neighbor tena, umekuwa ukipanga namna gani na bwana yako? Haya tunaongea mambo ya watoto. Siku katoto kamezaliwa. Siku katoto kamezaliwa kwa kijana. Ndio sababu tunaongea mambo ya watoto leo.
Amen.
Eni tukikosa kujiangalia tukiwa haswa, nilisikia Central Province wenye wamejipaka wazazi. Wazazi wengi wanazaa tuwili na katatu kanakuja na mistake. Alafu kuna mabwana wengine wanasema ukiongezea mwingine utalea peke yako. Huyo mzee anafaa kuopewa pepo muondokee. Ako na pepo baya sana. Sababu ako na wawili ametajirika. Ama watatu. Urithi mwema kwa Bwana ni watoto. Eni. Ah, yule yoniba anashika hiyo mambo wewe. Haleluya. Na wasaliwe mapema bila kudelay, mtu akiwa kijana. Ndio wapata watoto wanatembea kutembea kama mshahara. Ine wanaenda bio bio duka, wanaenda bio bio mtoni, wanaenda bio bio shule. Lakini nimekwambia mzee wa miaka 8 ataleta tu katoto kame. Ati ni araikirio hii. Mama ateko na miaka 32 28 atine alifika mahali akapatana na mzee ako na mali na kila kitu, lakini ako na 65 ya 70. Mtoto mwenye huyo mzee amezeeka kila kitu. Haleluya. Yaani wakati mzee anazeeka anazeeka kila mahali. Kila kitu, hata hiyo mtoto akileta taleta huyo wa miaka 65 70. Nani ataachwa kwa shida mzee akikufa? Nani? Haleluya. Si mzee atakufa mapema akifikisha miaka kufa pale ite. Angalia aache mama na miaka 40 pale 45. Aachiwe katoto kanaonekana ni mtoto wako kilasi tu. Lakini kabisa ni mtu anafaa hata asikue shule. Haleluya. Central lazima watu watoa, lazima boma. Nimesema tutaomba hizi madawa tumezuia kutumia na mashindano. Si expire. Si hata nilisikia kuna zinatoka kwa mwili. Si expire kwa mwili. Na nikiomba hivyo kama mchungaji watapata watoto wasagae. Ah, ndio shida ziishe kwa mimi. Unakuta mtu anabarikiwa bafu, mashida mingi sababu amekataa. Na wivu baya hiyo, na wivu baya. Kutozaa watoto ni wivu mbele ya Bwana. Kwa nini unakataa kuwaleta? Unakataa kuwaleta kwa nini? Sababu ya wivu. Kwani wanakula nini kwangu? Pastor Felisa huko kama amekula saa hii anakula nini?
Sana. Anakula sana.
Wewe anakula madisi ya bao angalia.
Anakula sana.
Na hajakosa kukula anytime, anakula kila wakati. William. Gari uko tondu wa gatatu riu ri. Bwana Yesu asifiwe. Maana nasema hivi, Zaburi 128 verse 1. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia za Jehova, taabu ya mikono yake ataila. Atakuwa heri kwako kwema. Haleluya. Kwa hivyo mtu amchaye Bwana heri huyo. Haleluya. Ukimcha Bwana, ukimwogopa Bwana na muheshimu, wewe usiogope na hii dunia. Haleluya.
Amen.
Unasikia? Hata kama ni economy itarekebishwa. Hata Central nimesikia hii Mount Kenya, hii Central sijui nini. Ah, ni kama mambo haigawagwi vizuri Kenya. Bwana asifiwe. Ni kama mambo haigawagwi vizuri, mambo ya rasilimali za Kenya. Hiyo mambo after watu kuzaa, Mungu ataingilia. Haleluya.
Amen.
Sijui inaitwa one man one vote one shillings. God is a provider na ana uwezo wa kutengeneza njia mahali hakuna njia. Mabunge wanaweza delay washindwe, lakini kuna Mungu mbinguni.
Amen.
Na tunaombea mabunge wetu wafanye kazi ya ajabu na watoshanishe Kenya, mambo yote ikuwe mazuri. Lakini wanapofanya hivyo, naye ujiandae, wasitengeneze katiba mali ikuje ukukute na watoto wawili. Na hivyo sababu kuna Mungu mbinguni. Haleluya. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Hiyo ni Zaburi 128. Aendaye katika njia yake. Ukienda katika njia za Bwana usiogope. Ngai no alithondeka mao. Haleluya. Msiniambie ati mimi niko na uwezo wa kuombea watu wapate watoto na kuombea watu wafanikiwe na waendelee maishani. Alafu niambie hawa watoto wakija Mungu hatawapatia kitu ya kula. He will give them food. Haleluya.
Mimi na encourage leo wamama kuzaa. Na mama hii kanisa waambiwe wenye wako watoto wawili na mtoto amefikisha ako shule, mwingi mwenye ako ni wa mwisho. Aongezee mtoto, asinisumbue kuniambia nimuombee baraka, apeleke wapi? Mtoto ni mkubwa, ako primary, ako grade 3, 4. Na ati ametoseka na wawili. Na hapa Mungu anasema kama utarithi kwanza rithi watoto. Tazama wana ndio urithi wa kutoka kwa Bwana. Haleluya. Auliza yule neighbor ulikuwa unapanga aje wewe? Mtoto akija anakuja na kila anakujaga na gumi ya kulia. Angalia, gumi ya kulia amekuwa ya kusoto iko hivi, imebeba utajiri na chochote anahitaji duniani. Ingine imebeba wingi wa masi. Katoto karoka anakujaga mikono hivi. Eni, hii maziwa ya William wakati ataacha kunyonya utajua itaenda wapi? Ni yake. Hivyo ndivyo Mungu anakuambiaga mtoto anakujaga na wewe unazida ukimpima kwa tumbo asikuje diposa ati. Eni mere uguo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utakuwa heri na kwako kwema after kupata watoto. Mkeo atakuwa kama mzabibu zao. Mzabibu unazaaga aje? Nani amekula zabibu hapa? Nani amekula zabibu? Zabibu zinauzwa kwa Githurai na pesa 50 bao. Ile tweusi, ile tumatunda tweusi. Ya 50 inakuwa ina tumatunda tukapi kamoja kamoja. Na tungine tudogo huko ndani. Mama anapotii Mungu, anapomheshimu, anapomcha Bwana, anafaa kuzaa kama mzabibu. Ni maandiko. Hapa watu wanafika mahali wanatuambia, mchungaji, ati lazima kwingine tutumie akili. Where? Hapa tutumie akili. Maana inasema mzae kama mizabibu. Na watu wanatusianaga sana hata kwa mitandao. Ati mama akiwa na watoto wengi watu wanasema ati si ujaze kwa nyumba, si ujaze dunia, ati tuwili tuwili ndio dunia ijae. Maana inasema hapa mama moja mahali akiwa ameolewa azae kama mzabibu. Eni watu wengine wanapoomba maisha na kutofikiria, wazee wengine hawataki kufikiria. Angalia venye wataumba mambo kama Mungu, wa create things, wafikirie venye kwenye pesa inatoka. Sasa inafika mahali tuwili tuwili ati dunia ijazwe na tuwili. Unajua nimeigona mama wengine wanaenda, we mtu anaenda kupata watoto wawili, angalia. We evangelist, nimeikuta wa mama mimi, mtu anaenda kupata watoto wawili wawili, anaambia mpaka daktari anyoke sijui mfereji gani. Yaani shida ya mtu kabisa. Alafu hao watoto wawili sababu ya kukosea Mungu, sababu ya laana yenye itampata hata mtoto wa kwanza anakuta Mungu amechukua moja, hata nimekupa ni wakati gani? Ni wengi wako hivyo by the way. Si amekata hii, si amekosa kutii Mungu na akafanya kitu ya madharau. Laana lazima imwanda. Mungu hawezi umba mtu tu akule mahindi bure Kenya na maharagwe angalia na supu huku kwa barabara na kila kitu. Hapana, lazima mama mwema ajiandae kuzaa watoto. Ai, Pastor kama ninaongea vibaya. Wajua? Maana nasema kama mzabibu. Wewe wenye wako siku hizi angalia. Hata kuna watu wanaolewa wanakaa miaka 2 bila bibi mimba. Yaani miaka si ati ni shida iko. Yaani wanaongeana wanasema kwanza tufurahie. Nini unafurahia? Kwanza tu enjoy nini? Mungu watu wanaposhikanishwa, jioni hiyo kuna baraka kwa uhai kwa geti ya mbinguni. Kauhai kwa geti ya mbinguni. Si mumeona? Si mume kitu kimoja kuna baraka kwa uhai pale. Ndio sasa wafanye shughuli yao pale, Mungu ateremshe wewe. Wengine waji ule hata kwa rume wako kama kiuro fara gudunia yake. Nasikia bwana mtu amegongwa na tukutuku, amegongwa na kirori. Madharau madharau, hana kazi. Wae atenene magithimira na gwa Ngai etereire muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine hapa najua mlidelay pengine kupata watoto. Hata wengine hapa ni madawa, ni madawa. Hiyo madawa itawageuka. Mzabibu. Na kama hii sio maandiko munistaki. Hatuwezi sema Deuteronomy 28 inasema Mungu atawabariki kama kuliko mataifa. Atawabariki peleke wapi baraka? Wajiruke hoika 20 cia mũgũnda ũkũgira. You have to get the name of Pastor Felisa kama kale kadogo kwa miaka ngapi?
Nne.
4. Na ni tusichana tu ndio tusichana twako. Si unasikia venye ninasema sasa? Yaani? Hebu angalia nipo muulize anashika.
Ai. Bwana asifiwe. Kama mzabibu, mkeo atakuwa kama mzabibu zao. Eh? Vyumbani mwa nyumba yako wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Imagine. Wakizunguka meza jio. Imagine sasa uende nyumbani. Nani ameenda hapa boma iko na miaka kama mbili haina mtoto? Nani ameitembea kwa boma haina mtoto? Ni mrefu nyumba, iko na kila kitu lakini hakuna watoto. Unakuwa na furaha pale. Why? Hata wanaulizaga Mungu ulikosa tu kutupa hata kamoja. Na uko na kuona wewe una qualify kupata lakini unaamua kirachi ndio ndani. Kirachi ama ni break? Ah, hapana gũtingĩhoteka gĩũke rĩngĩ. Na ũkanja mwĩna atumia aragĩkwĩrana nĩ ithatũ tũ maintain figure eight. Ngai, reke ndĩmwĩteithie ndĩmwĩre. Hebu zalieni Bwana sababu siku moja hii figure eight watu wanasemaga na kumaintain whatever. Hii ni skirebo tu. Ifanyishe kazi ya hii mwili. This is just a skirebo. Is a skirebo. Mimi nakwambia kuna siku Mungu aliniwezesha kuguza maiti kabisa. Ajua niliwezeshwa kuguza maiti. Angalia. Hai. Ile na tuna mtu akatoka twana tule twana vile tule tawa tugetungatira Ngai. Na nyamizo na tulinde Ngai no mũndũ.
Eh,
Ii ire. Nani mũndũ? Ngai ngoja nikwambie. Niliona hii skirebo. Hii skirebo alafu iondoke bila kumaliza kazi. Ai, italaaniwa. Inafaa imalize kazi. Yesu akija mtu amemaliza kibarua. Mtu amemaliza kibarua ya Haleluya.
Amen.
Tumesema kama nini mzabibu?
Kabisa.
Na nimesema nikisema mzabibu, wewe fikisha ine, ine tu, ine tu. Kwingine achilia Mungu. Ukifikisha tano, lakini ine lazima. Lakini huwezi kumaliza tuwili, tuwili. Hey! Tutatu. Ti Yesu. Ngai Jesu naro ati utatu mutheru. Hana alipewa wa sita, kamoja kapea bwa. Nini? Haleluya. Wewe nilikwambia kama Hana alikuwa na sita, wewe pata ine. Nusu na plus 1, 50 plus 1. Nikakwambia siku nyingine ama irudiwe mtihani ama uchaguzi. Haleluya. Ni ule alikuwa ana tutatu tu na alikuwa anagojeka ulcers ule pale. Kutoka apate huyo watatu wa nne ulcers. Akasema kwa hiyo. Mpaka wale. Kwa hivyo shida ilikuwa nani?
Yeye.
Utafanya nini? Yaani hata wewe pengine uko na ulcers zako za dunia hii. Unajua ulcers sio lazima ziume mwili. Unaweza kuwa na ulcers zako. Inasumbua boma. Ukienda upate tuine, kaine. Si maisha inakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe.